Na hii kimsingi sio diss, hii nimeamua kuwaelimisha, kumpa elimu Nay wa Mitego na kumpa elimu Roma kuhusu namna ambavyo wanaendesha art yao. Ni watu ambao wamekuwa wanafanya muziki wao kwa mihemko. Na kama unavyojua, mi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Kumekuwa kuna battle ya kisiasa kati ya CCM na vyama vya upinzani. Lakini wasanii wengi wamekuwa ni wasanii ambao wanaegemea kutoka upinzani kibato Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi tukiwa kama wakereketwa sasa, makada wa Chama cha Mapinduzi, pia tumeona tuchukue nafasi zetu kuweza kuwaelimisha yale maeneo ambayo hawa wenzetu wamekuwa wakikosea muda wote. Kwa hiyo Roma na mwanaye Nay wa Mitego nimewapa elimu kwa kile ambacho wanakifanya. Nimekuja kugundua ni watu ambao wanafanya vitu kwa kuemka. Wanatoa miziki ili waingie kwenye trending. Huwezi kutoa mziki ambao unaipinga serikali afu kila muda unakaa una post mtandaoni kwamba trending number 2, trending number 1. Kwa hiyo wewe ulichokuwa unatafuta hapa ni trending. Hukuwa unatafuta kutoa yale ambayo unahisi ni kweli unatakiwa kuyatoa. Lakini sisi tunatoa miziki ambayo tunaelimisha afu hatukumbuki hata kama YouTube huko tunaendeleaje. Naam, kwa hiyo tunawapa elimu siku zote.
Okay, yeye Nay wa Mitego anadai kwamba yeye ni rais wa kitaa, ni mtetezi wa wanyonge, na anadai kwamba kumekuwepo na kasumba kwamba kuna watu wanamchangia fedha taslimu kwenye akaunti zake na vitu kama hivyo. Na issue hiyo alianzishwa Roma ndo alianzisha, ambaye Roma huyo pia umemtaja hapa kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao mwaimba kwenye wimbo wako.
Kwa mihemko ya. Na kimsingi Nay wa Mitego sio rais wa kitaa. Rais wa kitaa naweza nikawa mimi. Kwa maana ipi? Sisi ndio tunafanya vitu kwa ajili ya jamii zetu, au sio? Mimi nimeshaendesha project ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto na ikaleta matokeo. Unapinga unyanyasaji kwa maana ya ubakaji pamoja na ulawiti. Unaendesha kampeni nchi nzima. Unafanya kampeni ya viwanda na biashara. Unakusanya wafanyabiashara wadogo na wakati, unawalink na serikali, unawalink na taasisi za fedha. Sisi ndio marais wa vitaa ambao tunafanya vitu kwa ajili ya jamii zetu. Ila wao wanachukua vitu kwenye jamii wanapokea wao. Nay hastahili kuchangiwa. Wewe unaonesha kwamba una maisha mazuri, si ndio? Mwanao Roma anapiga picha na mahenesi na nini kwamba anaendelea vizuri. Kuna watu huku mlo wa siku hawapati. Je, mlitakiwa kuandaa project kwa ajili ya kuwachangia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, au mnaandaa project au changizo kwa ajili ya kuchangiwa nyinyi? Nyinyi mnachangiwa kwa sababu gani? Ni sawa sawa tuanze kupitisha bakuli tumchangie rais au tumchangie mbunge. Sisi hatumchangii mbunge. Mbunge ndo anatakiwa kuwa na program kwa ajili ya kuwaendeleza watu ambao anawaongoza. Kwa hiyo wale hawa deserve kuwa wawakilishi wa mitaa. Sisi ndio tunawakilisha mitaa. Kila tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya jamii zetu.
Okay, sijajua tafsiri yako ni ipi kwa sababu Nay wa Mitego inavyodaiwa ni kwamba watu wamejitolea kumchangia kutokana na kwamba anawatetea. Sasa sijajua hapo wewe una mtazamo gani?
Hawajajitoa wao, wametengeneza changizo, yani wao ndio wametengeneza mazingira ya kuomba kuchangiwa, ya kuomba pongezi. Watu walitakiwa wenyewe wakae pembeni waseme bwana, kwa ulichokifanya wewe ngoja tukuchangie. Ila haiwezekani ukamtengeneza, afu ile wametengeneza kama project ile Roma na mwenzie, ile wameipanga aisee. Kwamba bwana yeye mchekecha hawa watu watatisha.
Kwa sio kwamba labda wananchi wanaguswa na the way wanavyoimba na nini.
Ndio. Kwa jinsi ambavyo tunajua maisha yetu jinsi yalivyo, hakuna namna ambayo watu watakaa waanze kumchangia Roma na Nay wa Mitego kwa jinsi ambavyo wanajiportray kwenye mitandao. Wanajiportray kwamba wanaendelea vizuri, kwa hiyo hawa deserve kufanyaje kupewa michango na jamii. Ila wao wangekuwa na akili timamu, walitakiwa kutengeneza project kwa ajili ya wao ku give back kwa society, kwa vile ambavyo jamii imewafanyia mpaka sasa, au sio? Nafikiri hata nyinyi mnamuona Roma mitandaoni, kwa sababu mimi huwa namuonaona mara chache. Namuona yuko na mahenes kwenye boti. Kwenye boti unataka tukuchangie hela nini ya mafuta au? Kwa hiyo hadeserve, na wanachokifanya ni kama wanaichezea tu jamii yetu.
Okay, sasa sijajua kwenye ule mwimbo, maana mimi nilipita juu juu, labda kwa Mtanzania ambaye anatazama exclusive hii ambayo inashutiwa na Kashmiri hapa, labda ni nini ambacho kimeimbwa kule?
Ule mziki kwa ujumla wake ni mziki ambao tumeutengeneza kwa ajili ya kumtia moyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anaifanya. Ndio maana ukiufuatilia utaona tumetaja takwimu za miradi ambayo imetekelezwa mpaka sasa na inafanya vizuri. Tumesema sasa hivi ukitaka kusafiri kutoka Dar es Salaam unaenda Dodoma, hata hujafika, yani hujalala umeshafika, kwa maana ya tuna matokeo, au sio? Na vitu vingine vingi ambavyo rais wetu amefanikiwa kuviendeleza na kuvifanya vikamilike. Na pia upande wa pili tumejaribu kuonyesha mapungufu ambayo yako kwenye vyama vya upinzani, kama chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chadema, ambacho wamekuwa na mifarakano ya kutosha. Kama umefuatilia chaguzi zao za ndani zilizotoka ambazo zimepelekea hadi Msigwa kuhama chama, ilionyesha chaguzi zao hazikuwa za huru na haki, yani hazikuwa proper, hazikunyooka. Na pia Kulikuwa kuna kelele kwamba mwenyekiti kakaa sana, mwenyekiti wa maisha. Wanasema wao, sio sisi. Wamepiga kelele, lakini umeona hakuna matokeo. Mwenyekiti bado ni yule yule, si ndio? Siasa zao bado wanazipeleka kwa namna ile ile, kiasi kwamba tukasema hata wao kuwa na haki ya kusema hii nchi tunahitaji katiba mpya, hawana haki, kwa sababu kwenye vyama vyao au taasisi zao hawafati misingi ambayo inaonyesha tunatakiwa kuwa tunaendesha vyama vyetu kwa kupokezana, yani zile nafasi tuzishike kwa kupokezana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kumaliza kwamba inaonekana viongozi wetu wengi wanauchutua madaraka kwa sababu ya ufinyu wa nafasi, labda kwa sababu viongozi wote walikuwa chama tawala hapo mwanzoni, kwa sababu chama cha kwanza kilikuwa ni TANU, kikageuka kikawa CCM, si ndio? Kwa wote tulikuwa CCM mwanzoni. Kwa watu wanajichomoa na kujiweka pembeni kwa ajili ya kutafuta nafasi, na mimi niwe mwenyekiti, au sio? Na ndio maana kama mfuatilie pia Zitto alikuwa Chadema, si ndio? Lakini akaenda ACT akawa ndo chief pale, kiongozi. Kwa hiyo sasa vyama vyetu vya upinzani vinaonesha havina nia ya dhati ya kuleta mabadiliko ambayo vimekuwa vikijinasibu vinataka kuyaleta. Kwa mabadiliko ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi pekee, kwa sababu ndo chama ambacho kinaonesha ukomavu kwenye kila eneo.
Okay, mimi Truba TZ nilikuwa nataka tuupite katika michano hiyo ukielezea the way ambavyo Nay wa Mitego na Roma kuhusiana na hali yao ya kimuziki sasa hivi na nyimbo wanazozitoa na vitu kama hivyo, na hiyo issue ya kuchangiana na vitu kama hivyo.
Na kwa maana ya kuwasilisha mziki, si ndio?
Yes, yeah.
Yeah, tunasema Nay na Roma hawa ni wasanii wa msimu, ngoma zikigoma tunasema Nay na Roma hawa ni wasanii wa msimu, ngoma zikigoma wanatukana serikali, ni wazimu, hawana takwimu, wanapewa pesa taslimu. Umeelewa? Kwa maana ya kwamba zile fedha ambazo wanapokea kutoka kwa watu wengine na sio wananchi tu, inawezekana kuna watu wanawaboost ili kuweza kufikisha ajenda ambazo wamekuwa wakizifikisha, au sio? Lakini tukija upande wa pili, tunazungumza yale ambayo yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi yaliyonyooka, sawa, ambayo yanapaswa kuwekewa maua na kuonesha kama tunaunga mkono.
Okay.
Yeah.
Safi sana bwana Truba TZ, nimependa sana. Lakini pia kwa upande mwingine ni swala zima la P Diddy. Na mimi ninavyojua wewe ni mwana hip hop, unafuatilia vitu vingi. Labda wewe kauli yako ni ipi kuhusiana na issue inaendelea kati ya P Diddy? Lakini pia kuna wasanii ambao inasemekana walitokea hapa Tanzania wakaenda kumtembelea kule, na comment zimekuwa ni nyingi kwamba labda kuna 1 2 3 na vitu kama hivyo. Wengine wanasema kwa nini umeenda kumsalimia na nini, mbona kuna masuala ya kuangalia movie. Wewe kauli yako ni ipi kama mwana hip hop?
Kwa kupitia hili swala la P Diddy tunajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba sio kila king'aacho ni dhahabu. Yaani kuna maeneo unaweza ukashirikishwa ukahisi kwamba unaenda kutoboa, kumbe unaenda kutoboka. Lakini hiyo yani tunaweza tukai justify ikiwa kwamba kile ambacho kinasemekana P Diddy amekifanya ni kweli, ni halisi, kwa sababu bado ripoti ya mwisho kwamba jamaa zile tuhuma alizonazo ni za kweli au si za kweli.
Lakini katika hili mtelezo unatajwa sana kwamba watu wanapenda mambo ya kuteleza vitu vya haraka haraka na nini.
Na hilo ndo kosa kubwa la vijana wetu wa Kiafrika kwa sasa, kutaka kupata mafanikio ya haraka bila kufanya kazi, bila kufika sehemu ambayo unafika ikiwa una deserve kwa kupush. Ndio maana madhara hayo wanakutana nayo, na kwa list ambayo P Diddy amekuwa akihusishwa nayo, aisee ni hatari. Yaani sipati picha hao vijana wetu watatazamwa au watatazamana kwa macho gani, wao kwa wao pia wao na familia zao, kwa sababu watu wanatakiwa kukumbuka kwamba hivi vitu vinaenda kwa record. Kama tayari umeshaingia kwenye listi hiyo ya jamaa, ina maana ni milele. Yeah, kwa hiyo watu wengine tujifunze kupitia haya ambayo yametokea. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Tupambane kwa nguvu zetu, tujifunze kuwa na misuli, tujifunze kuwa na misimamo ili kuepusha mambo ya fedheha kama haya ambayo yanajitokeza kwa sasa. Yeah.
Mimi najua kwamba Iringa na Mbeya ni karibu, ni nyumbani. Na juzi siku ya Jumamosi palikuwa na issue nzima ya Wasafi Festival 2024 na Diamond Platinumz alikuwepo pale na palikuwa pamefurika sana kwa sababu asubuhi dada yako ambaye ni speaker Tulia Ackson alikuwepo pale, aliweza kuhudumu kupitia Tulia Marathon yake, lakini pia usiku pakawa na show kubwa na show nzito sana ambayo ilifurika baadhi ya mashabiki. Lakini kuna tukio lilitokea pale ambalo limeshika headline sana nchini Tanzania kufuatia Zuchu kuonesha ishara ya kidole kwenye stage na mawe na maneno machafu mpaka kutupia makopo na vitu kama hivyo vikatokea. Wewe kama mwana hip hop na mtu ambaye una utaalamu na ule mji na vitu kama hivyo, wewe unahisi pale kosa liko wapi hasa? Na wewe nini maoni yako?
Pale kosa mimi nitawalaumu watu wangu wa Mbeya kwa sababu si unajua mimi naitwa Mwalusamba kwa maana ya ni mtu wa Mbeya.
Kumattack yule binti ni kumuona kwanza yule binti ni mdogo. Kwanza ni mwanamke, hilo la kwanza. Pili ni binti mdogo. Alafu wale masela walioko chini, kwa sababu waliorusha chupa na vitu vingine walikuwa ni wanaume. Mwanaume kumtreat mwanamke kwa kiwango kile haikuwa sawa. Kwa hiyo mi lawama naipokea mimi kwa niaba ya watu wangu wa Mbeya. Kumhukumu Zuchu as binti sawa, ambaye anapambana kutafuta maisha hata kama amekosea kulingana na mihemko yake, haikuwa sahihi. Kwa hiyo lawama, makosa ni kwa wanangu wa Mbeya. Mbeya kwenye hili sit down hakuna stand up, mmekosea. Yeah.
Watu wanalalamika kwamba alinyoshwa kidole kile na nini, sio sawa, kwani anafanya vile?
Afu vivi vidole vitano ulivyonavyo mkononi ni tafsiri tu. Kwa hiyo kidole chochote kinaweza kisiwe na maana yoyote. Kwa hiyo anaweza kukuonesha kidole cha kati ukamaanisha kama amekuonesha dole gumba kwamba anakusalimia. Unaweza kukuta Zanzibari kwa kina Zuchu ndio tafsiri yake ni salamu. Yale kidole cha kati ni salamu.
Okay.
Kwa hiyo wameshindwa kutafsiri.
Truba TZ.
Yeah.
Bana, kwa ngoma inapatikana vipi bana hiyo ambayo umeitoa bana? Nataka kujua ngoma iko wapi na nini?
Hii ngoma yetu unaipata YouTube kwa maana ya ukiingia kwenye akaunti yangu ambayo kimsingi unatakiwa kusubscribe Truba TZ pale unaipata, na pia kwenye akaunti zangu zote. Sasa hivi niko hadi TikTok aisee. Niko TikTok, niko Instagram, Instagram Truba TZ, TikTok pia Truba TZ. Ingia pale, leta maelezo yote ambayo unaweza kuyaleta. Na watu wa vyama vya upinzani ninawakaribisha sana kunitukana, kwa sababu kutukana au matusi ni tafsiri, lakini nimekaa nikaumiza kichwa nikatafuta namna nzuri ya kuwaelimisha kwamba hawa wapinzani wanatafuta maisha, wapo kazini. Kwa ukihamasishwa kwenye kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikakuletea madhara, fikiri mara mbili, jipime.
Okay.
Yeah.
Truba, labda tuache na mistari kadhaa kama kawaida yako.
Yeah. 1 2 1 2 1 2 1 3 1 2 1 2. Hii ni crew ya MCs, crew ya MPs yenye vichwa vingi, vichwa pimbi wamechuna. Hii ni crew SMGs. Mimi ni hip hop troubadour, hip hop prophecy, hip hop star from the point of synergy, point of you and me, hip hop scenery, hip hop I am hip hop vis-a-vis. Yeah, sasa hivi ni mchana, nimekuja kwenye interview namaliza, tunaagana na mwanangu Troubadour ni muungwana na elimu mimi natoa sana. Woda.